Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Ila kubwa kwanza tulionayo ni tunayofikiria sana ni awadi 2023.
Okay.
Yep.
Hiyo ndio idea kubwa ambayo sasa tunaifikiria sana, tunakuja nayo kwa engo gani? Na nini kifanyike. Lakini pia kuna tamasha kubwa ambayo tunafikiria kulifanya la mwisho wa mwaka.
Yeah.
Tunataka tulifanye kwa aina fulani kama maeneo ya uwanja hivi.
Okay.
Na ili litakuwa na wiki 4.
Okay.
Wiki 3 ya 4 finali mwezi wa 12. Na baada ya hapo yale ambayo tutakuwa tumeyakusanya vile vichwa vikubwa yaliyofanya vizuri ndani ya wiki 4 mfululizo, yale yatakuwa na siku maalum waje wafanye tukio kubwa pale Youth Center sasa.
Itabidi wakutanishwe sasa.
Lakini haya mengine tunataka tufanye kidogo uwanjani kwa siku nani, wiki 4 mfululizo. Najua list ni kubwa sana, ni ndefu hapa nyumbani sasa hivi.
Yeah, kweli.
Tunataka tuje na tamasha la jumla. Kwa hiyo wasanii wote wapate nafasi.
Okay.
Wasanii wote wapate nafasi. Baada ya hapo tuone tunafanyaje. Lakini kubwa ni hiyo award, nafikiri ndo idea kubwa ambayo iko sasa hivi.
Mzee, let's say asante sana kwa kuwa na wewe leo. Imekuwa pleasure sana kuwa na mtu wa makamu yako leo na kutueleza haya ambayo somewhere somehow tulikuwa hatuyajui na tumepata nafasi ya kuyajua. Lakini before tuji sign out, tunatamani kusikia chochote labda ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanatutazama ili kuwaagaaga.
Bana, mimi ukinipa nafasi ya kuaga, kabla ya kuaga nitazungumza mawili matatu.
Yeah.
Yeah.
Nimesema tuna plan nyingi ambazo zipo, lakini kubwa kwanza ambayo nataka nizungumze kwa sasa ni swala nzima la award.
Yep.
Nimeshatoa mikakati ya tunzo za 2023.
Yeah.
Zitakuwepo na nafikiri mwezi wa tisa tunaanza kabisa harakati. Baada ya hapo mwezi wa pili mwakani 2024, siku ya wapendanao duniani ile tarehe 14.
Yeah.
Ndio sasa hivi tumetenga kabisa ndio kwa siku maalum ya kutangaza washindi.
Okay.
Tutaishi hivyo.
Inabidi mshindi aje na demu wake sasa.
Aje kidogo uwe mtoko pia, mtoko wapendanao.
Yeah.
Mitoko ya VIP.
Yes. Lakini katika hiyo engo tumepata changamoto kubwa sana za kwenye awadi za 2022. Ilitakiwa tutangaze matokeo mwezi wa 12. Nafikiri mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 20. Kidogo mambo yakawa yameyumba. Tukasema tunakuja mwezi wa pili tarehe 14. Mambo kidogo hayajakaa mpaka tumekuja kuyafanya tarehe 3 mwezi wa 6. Mtu mwingine ambaye labda iko hajui nini kinaendelea nyuma ya pazia atakuwa na mengi ambayo atazungumza, lakini hauwezi ukafanya yote michakato bila kuwa na fedha.
Yeah.
Yaani hata ile karatasi uliona pale, gharama jumla tu ambazo tulizitumia pale ilikufikia kwenye 400,000 kama ni 50,000.
Maokoto sasa.
Sasa hiyo ndo ile tukufanya hiyo gharama kwa vile vyeti.
Kibunda aka Miamala.
Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Naam.
Sasa hebu fikiria sasa tukiwa na zile tuzo rasmi tunafanya nini? Hapo watu kwanza hata unajua ile ni hafla watu hata wajala.
Yeah.
So kwa mwaka huu 2023 tukaona hapana, tumefikiria kwamba tuweze kwanza kulipeka kwa wadau. Tuna idea mbili ambazo tumeona angalau labda zinaweza zikatusaidia. Cha kwanza, unajua hii issue ya kutegemea kwanza tupate mdhamini ambaye anakuja kwa mwaka husika. Huyu mdhamini kuna muda labda anapata issue zingine zinakuja zina affect kwa namna moja, anashindwa kujitokeza mwaka mwingine.
Nyama nyingine ya.
Kwa nini tusiwezeshe baraza katika namna yaani ijiweze kwenye engo hii ya Record Award? Tuwezeshe Record Award ili ziwe zinatokea kila mwaka bila kuwa na changamoto. Ndio maana sasa hivi tunatafuta angalau tuwe na wadhamini ambao wadhamini tunataka tuje nao kwa engo moja. Asiwe mdhamini ambaye anabeba jukumu zima kwamba si mimi ndo naweka kama ni milioni 2 kwa ajili ya kusimamia award yote. Lakini nataka tuje na mfumo kwamba nafikiri tuliotoa kwenye speech tulieleza kwamba ili mtu kuingia kuwa kwenye jopo la wadhamini akiwa hapa nyumbani aanzie kwenye shilingi 50,000. Tayari anakuwa mdhamini wa Record Award kwa mwaka. Ina maana kuanza ile Januari mpaka hiyo Februari kidogo unawekeza shilingi 50,000. Sisi tutakutambua na tutakutangaza kama mdhamini.
Mdhamini, yeah.
Ukiwa na laki mbili, laki tatu, lakini ukianza tu kwenye 50,000 kuchangia 50,000 kwa mwaka mzima. Kama Januari utaweka 20,000, Februari hivyo na hivyo mpaka inafika hiyo Disemba unamalizia ile dau, tayari unaingia kwenye jopo la wadhamini.
Na wadhamini tayari wewe ni shareholder.
Okay. Na kwa wale ambao wako nje hapa, nikimaanisha ugaibuni, kuanzia kwenye $50 kupanda unakuwa kwenye jopo la wadhamini ambao wanawezesha baraza kwa mwaka mzima. Kwa hiyo $100, $50, 100, no, kwa ambao wako majuu ni kuanzia $50 kupanda unakuwa mdhamini. Na wadhamini nao kwa sababu kwenye zile wana zile class kulingana na kile ambacho umekichangia.
Anacho yeye.
Kuna very sasa.
Yes.
Kuna ile very.
Sasa kuna tukafikia jambo lingine katika namna ya kupiga kura. Hii bado ni idea ambayo ipo na tunaileta mezani, nafikiri tunizungumza kwamba bado ni mikakati ipo, nafikiri soon tutakuja kukamilisha, tutakuja kuhalalisha.
Yeah.
Issue ya wapiga kura. Unajua sisi utaratibu wa kupiga kura utakuwepo vile vile. Lakini mwaka huu kidogo tutakuja na engo mbili. Kutakuwa wapiga kura, lakini pia kutakuwa ile academy na ile nani lile jopo
Jopo la majaji.
Jopo sasa jamani.
ambao nalo litakuwa na asilimia. Kura zitazungumza, lakini pia lile jopo nalo litakuwa na asilimia. Sasa katika wapiga kura, katika namna ya kutafuta mfuko wa baraza ambao utakuja kufacilitate hizi shughuli, tuwe na academy ambayo itapiga kura. Sasa nani atakuwa member wa academy? Hapo pia kuwe changizo
Good.
kwamba mimi nipo kwenye Record Academy ambayo inapigia wasanii wa mwaka kura.
Good.
Sasa ukiwa hapa nyumbani, angalau ukiwa ili upate kadi ya kuwa kwenye academy ya upigaji wa kura kwa shilingi 20,000 kwa mwaka, tufanye 10,000 kuendelea. Kwa hiyo tukafikia kwamba no 20,000 kwa mwaka mzima, lakini ina maana 20,000 ukiwa hapa, 20,000 tukiona sambo kama atakuwa kidogo amebana, tuanze kwenye 10,000, lakini tunafikia angalau 20,000 kwa mwaka.
Yeah.
Unachangia 20,000, unakuwa kwenye academy ya kupiga kura. Na kwa wale ambao kidogo ugaibuni, kuanzia $20 na kuendelea kwa mwaka mzima unachangia hicho kiasi, unakuwa unaishi.
Na kuendelea. Okay.
Na maana hiyo kadi inakuwa ina expire baada ya mwaka. Usipo renew inakuwa tayari. Ili kidogo tunakuwa pia tunajua kwa mwaka mzima tuna wangapi ambao wamerespond ili nani hizi kadi.
Wangapi ambao wamechukua. Kikawa kidogo ni chanzo cha mapato ya Record Award ya Baraza Sanaa ya kufacilitate shughuli za upigaji kura.
Mm.
Tutapata kidogo zile trophies ambazo zinakuwa kabisa original, zile ambazo tutakuwa tuna hela ambazo
Professional.
Yeah, maokoto yapo baba.
zinatokana na hilo. Hiyo kidogo inasaidia kufanya jambo kidogo liwe professional.
Mm. Mm.
Sio mtu anapata kama ambavyo tumeshuhudia mwaka huu zile karatasi, mwingine anazicomment kwenye negative way, lakini sisi tunafanya vile kwa sababu hatuna.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni idea mbili ambazo zipo
Mm.
Mezani.
kwa namna ya kuwezesha baraza kuwa kujibeba kwenye hiyo engo ya kutoa tunzo. Na hapa ndo tunakuja, unajua media sasa hivi zipo nyingi ambazo tunazungumza online TV, ni wadau wakubwa wa baraza au entertainment.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha
Mm.
kuchangia katika haya, sio mbaya, ila mwaka huu ambao tumelifanya watu wa online group tumeshahusia ile kundi
Mm.
Yeah.
ndio watu pekee ambao watuwezesha.
Mm.
Walichangia shilingi 300,000. Nafikiri bila wao, na maana labda sisi baada ile tukio lingefanya kumalizika, bana, kuanzia sasa baraza tupo mikononi pale.
Mm. Mm.
Maana ule mpambaji alikuwa amepamba, ilikuwa ni tutamlipa baada ya event.
Yeah.
Sasa event yenyewe haikuwa na haijaingiza chochote.
Haijaingiza chochote. Mm.
Kwa hiyo walivyokuja kidogo kutusupport, maana tulikuwa kidogo tumewapa ombi la kutusupport, wakatuchangia shilingi 300,000 online group.
Mm. Yeah.
Ndio walifanya kidogo sisi angalau tuondokane na changamoto ambayo labda ingetupata ya fedha. Kwenye hizo 400,000 na 50,000 kama budget iliyofanya kazi, wao tusupport 300,000.
Mm. Yeah.
Kibunda kirefu.
Kirefu sana, maana bila wao sisi tungekuwa sio chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ni tunaendelea kuomba, watu ni wengi, ndugu zangu akina Lucky Sipesa, tuna vijana wengi ambao wapo Mamtoni huko, ni brand kubwa ambao wanaweza wakafanya ili watu wa kina King Villa TV, kina Masifa, ni wengi vijana ambao wanaweza wakatusupport.
Mm. Yeah. Mm.
Kakaangu Dems amekuwa promoter mkubwa sana ambaye amepeleka wasanii wengi sehemu mbalimbali kuandalia hata mashow.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao tutawaomba sana, tutawakaribia ili waweze kutusupport, na watu wengine ambao labda kuwataja hapa labda ni majina ni mengi, bado tuendelee kufanya orodha.
Mm. Mm.
Na mtu yoyote ambaye anaweza akajisikia awe kwenye academy au awe kwenye jopo la masponsa, kazi itabaki kwake.
Okay. Una kingine labda cha kumalizia malizia kwa sababu ni ujumbe mzito sasa huo. Mm.
Ujumbe mzito kweli kweli.
Yeah.
Na jambo lingine kwa wasanii,
Yeah.
kwanza hili la kushiriki kwenye tutaita fiesta, sijui kama tutaita festival hiyo ya mwezi wa 12,
Yeah.
Mm.
festival inaweza ikawa nzuri zaidi, maana fiesta hilo ni nembo ambayo inajulikana, hiyo iko kwenye,
Yeah. Ni jukwaa jingine hilo. Hilo
Ina watu wake.
ina watu wake, ni jukwaa.
ina watu wake na wamiliki kwenye hilo jina, lakini festival kidogo ipo universal.
Mm.
Ipo very common, yeah, ipo common.
Yeah.
Ni festival.
Mm.
Tutaomba wasanii wote. Unajua wasanii wote wengi ni waoga wa kupanda kwenye stage.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja na hili kwa sababu ni ngumu mtu kutengeneza event yake binafsi, lakini kupitia event ya baraza kidogo ikawa ni mwanzo wa kuzoea jukwaa na mic, itampa kila mtu platform ya kupanda kwa uwezo wako.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo haina ai bana, nitaki sio timu fulani, pale ni wewe tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasanii wote wawe tayari kujitokeza. Line up lazima mtu ujiorodheshe, au sisi no masuala si tutatangaza siku fulani ni fulani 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 fulani, kitu kama hicho.
Yeah. Mm. Mm.
Maana ikisema kwamba mtu aje ajiorodheshe kidogo asema mimi sikuja sasa ndio maana kusiwe kigezo.
Mm.
Tutatoa pale list, hawa ndio watashiriki siku fulani wanakuja. Kwa hiyo tutaomba wasanii wote waweze kujitokeza, wasio na vipingamizi.
Mm.
Ili ni la kwetu, nataka kidogo tuinue tasnia yetu, la kwanza.
Mm.
Lakini jambo la pili kwenye issue ya award, kila tunzo ina taratibu zake.
Mm.
Yeah.
Inaposema jamani natakiwa apply, wewe zingatia tu, lazima ufanye hivyo.
Yeah.
Isio kwamba mbona fulani yule mimi msanii mkubwa, hakuna msanii hata Grammy wana apply.
Yes.
Yeah, kweli.
Useme watu wa hapa ndio hivyo, ukiwaambia wanasema hivi havikuwagi kwenye muziki. Na alafu nashangaa mtu anasema yeye ndio msanii mkubwa.
By the way, hata Grammy anakuwa haijui.
Labda Grammy haijui, labda ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo
Hakuna chochote unaweza ukafanya ambacho kina deserve upate tuzo kama kuapply.
Mm. Mm.
Yaani unatakiwa uapply kwanza.
Yes.
Watu waone. Hiki ndo unakifanya. Tukiweke kwenye category ipi? Maana kwenye nominees kuna categories nyingi.
Nyingi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo unapo apply wanajua kabisa huyu huyu huyu. Huko aliko apply siku.
Sasa kwa kituko ya Tanzania ile ya mwaka jana wali apply mpaka mtu na apply na category.
Yeah.
Yeah, kweli.
Hii ya kwangu naomba mimi niwanie kwenye mwigizaji nani msanii bora.
Hii inawania msanii bora wa kiume.
Ndio maana uliona Rapture pale yeye ni upcoming ameapply mpaka msanii bora na wakamfyatua akatoka kule kule, na wakati bado alikuwa anatoka kwenye upcoming na akatoka kule. Kama uliona mwaka huu pia Asak alikuwa kwenye ilikuwa
Yeah.
Upka.
Grammy nani B, kama BET kama Afrima.
Yeah.
Upcoming the same
Kwenye breakthrough. Alitoka kote na
kote.
Yeah.
kweli akapasua bwana.
Sasa ukivifanya hivi hapa nyumbani mtu mwingine anasema bana, yaani ndio mvijui kabisa. Jameni hamna. Kwa hiyo lazima tuzingatie utaratibu. Ikija kutokea hakuna swala ku apply. Sasa wengine wanakuwa sasa wanakimbia. Kama ku apply wanasema sasa
Mnanishtua, yani mimi sijajiandaa, sijataarifi.
sasa hebu sasa apply. Sasa ndo nini? Mnashusha brand yangu.
Ndio nini? Kwani hamjui nyimbo zangu?
Kwani nyinyi hamjui nyimbo zangu? Sasa nitaomba sana wazingatie utaratibu wote ambao utatoka, wawe tayari kupokea na wauishi kama ambavyo ulivyo.
Yeah.
Yaliyokuwa mwaka jana sio mwaka huu. Issue ya makundi hapa inakuwa very complicated. Issue ya makundi, kwa nini Nyago awe msanii bora na wakati ipo kwenye kundi? Kwa nini Folo awe msanii bora na wakati ipo kwenye ana ngoma yake binafsi? Nishitolea majibu kila wakati. Na inawezekana mwaka tukasema no, tunaachana na vyote, tutaenda na utaratibu mwingine.
Yeah.
Yaani ni mazingira ambayo mnajisikia tu kwa hii twende na utaratibu gani?
Yeah.
Kwamba Afrima wanaza kwao, sisi Nyarugusu tunaza kwetu.
BET wanaza kwao, Grammy.
Hawatupangii. Ndio maana academy nani Grammy Academy nani Recording Academy ndo anapiga kura tu. Lakini ukienda Afrima hata mimi nikiwa hapa Nyarugusu nitapiga kura.
Nitapiga, yeah.
So kwenye issue ya kundi, Nyarugusu mziki wetu una chimbuko la makundi. Ukiwa hapa ndio maana pale hakuna shirika ambayo ina support mtu binafsi.
Yeah.
Na kama baraza tupo ndani ya mwamvuli wa shirika. Kwa hiyo shirika watu ukienda hapa mimi ni msanii inakuja kujiorozesha.
Kundi gani?
Kundi gani? Nendeni huko mjichange change mpate kundi.
Unajua hata wawili.
Hata wawili. So hapo kabla mziki wetu na chimbuko la makundi.
Yeah.
Sasa sisi baada ya kujibu tafakari nani usajili wa mwaka jana tulikuwa na wasanii binafsi, wasanii 12. Sasa makundi yalikuwa mangapi? Kama 60 na kama 40 kama 30 na uchafu ya Bongo Flava. Sasa utakuja kutambua wasanii 12 waache makundi 30 na jibu ni hapana.
Yeah.
So pamoja na kuwa na utaratibu wa makundi, lakini ndani ya makundi bado kuna uwezo binafsi ambao wale watu walazimishwa kuwa kwenye utaratibu wa makundi. Na ndio maana sasa hivi watu wameanza kuondokana na utaratibu wa makundi kuja kwenye wasanii binafsi. Makundi kama yanaenda na vunjika vunjika. Kwa hiyo itakuja kutokea tu utasema okay, msanii bora After All Brand.
Yeah.
Sijui Avri Simba, mwingine atasema After All Brand inakuwaje msanii After All Brand tena iwe tena msanii na wakati ni kundi? Hamna. Kwenye tunzo ukisema After All wasanii bora wa mwaka After All Brand kwenye mziki no more.
Vipo Westlife wamechukua mara nyingi
Ipo.
Kwa hiyo watu wasishangae kuona hivyo.
sana.
Watu wasishangae kuona sijui Chatu Music msanii bora. Msanii bora after nani Chatu Music? Hamna, ni utaratibu na hivyo vipo, sio havijaanza hapo. Ukienda kwa wazungu wanaojua mziki vipo vinaishi miaka yote. Kwa hiyo wazingatie na waendane na utaratibu ambao utatoka kulingana na tunzo. Ila kubwa jameni ni ile la watu kujitokeza kusapoti.
Okay.
Haya.
Tumekaa kinyonge sana kwa muda mrefu mzee wangu.
Yeah.
Tuondoke na hii hapa. Unasoma Biblia?
Unataka nigombanishe na watu wengine?
No. Ni kwamba Biblia kuna namna unaipekua pekua, right?
Napitaga pitaga kule mara moja moja. Mtumishi bana, mtumishi.
Mtumishi. Jamani. Hivi mstari mfupi kuliko yote kwenye Biblia huwa ni mstari gani?
Sijui.
Okay.
Basi.
Kuna namna lakini tumepanda gari mara kibao.
Gari gani sasa?
Gari lolote tu, ili mradi ni gari. Nimesha kujiuliza kwa nini tairi za gari ni nyeusi?
Gari?
Kwa nini zile tairi za gari ushawahi kujiuliza kwa nini nyeusi?
Hamna.
Ukifika unadandia tu tuende kazi, au sio?
Mimi nafikiri tu alidesign akaona kwamba iwe nyeusi, kwa hiyo sina sababu kwamba kwa nini akae rangi nyeusi. Kwa hiyo itafikia tu nikasema sasa hili gari kwa nini labda tofauti na hiyo, nitaanza kujua pia maswali ya engine, kwa nini aliweka engine sijui hivi na hivi na kwa hiyo naona kawaida. Hilo sasa sijajiuliza.
Mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa na wewe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Official Roycan_255 ndio jina langu. Tulikuwa na Dr. A leo in the building. Lakini Doctor, ni kuombe kwamba hii sio mara ya mwisho. Tukikuhitaji tena tunaomba utokee kama hivi.
Sababu ni vitu vingi.
Utafute muda tu kama ulivyopata huu
Kuna namna inabidi tuutenge kiasi kiasi, mara moja moja sio mbaya.
Lakini kwa mara nyingine mimi unajua mwenyewe pia nilikuwa nafikiria kufanya tour karibia zote.
media tour.
Yeah.
Okay.
Na plani kufanya hivyo, lakini ya kuni ikawa kama vile kidogo kama vile imeshtukiza fulani, lakini nikianza tena hiyo nafikiri huu mwezi wa 8 nitafanya hivyo kuelekea kwenye hizo plan.
Okay.
Yeah.
Inaomba kidogo kutoa elimu, maana mtu mwingine labda kwa yote ambayo nimezungumza hajaelewa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nitafanya media tour, nitafika tena ili
Okay.
Karibu sana.
kuelewesha.
Asante sana, asante sana. Mzee baba, tuna sign out mzee wangu.
Karibu.
Una chochote cha kuambia before tuje sign out?
Yeah, tumekumbusha kuna namba iko hapo itatokea kwa maoni, maswali, comment section tumia, lakini pia kuna namba tutaitoa kwa ajili ya kupiga na kutuma text message, sio WhatsApp wala kitu kingine, ni SMS na direct call.
Yeah. Yeah.
Huko kwingine tutapeana utaratibu namna ya kutu access.
Tutapeana utaratibu very soon. Yeah.
Yes. Naitwa Raston 4G, the MVP, most valuable presenter.
Mimi ni the most handsome boy presenter.
Naitwa
Tuna sign out kama hivi. Niseme asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku inayoitwa Leo.
Leo.
Dondoka comment kwa kile ambacho unaona kwamba namna gani vipi tumezingua. Tumekaa kinyonge kwa muda mrefu, lakini tuseme kwamba tunarudi tena.
Tu.
Goma hii hapa.
Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.